Wanachuo wameanza, tunao wanachuo ambao wameanza Januari kwa kozi za uashi, yani ujenzi, useremala, ufundi bomba, ufundi wa kubuni na kushona nguo, ufundi wa mitambo mikubwa. Chuo kinachukua kwa kweli, kwa kuwa bado ni day, chuo ni cha kutwa. Kwa hiyo wanafunzi wanatoka sehemu mbalimbali, wako wanaotoka Tunduru, wako waliotoka maeneo ndani ya wilaya ya Namtumbo, lakini pia wapo waliotoka Songea, wapo waliotoka Mbinga. Kwa hiyo wote hao wanafunzi wapo, na wengine pia wapo wametoka Madaba, wapo pia katika hizo fani sita nilizozitaja. Mpaka sasa mwezi wa 10 wa mwaka huu walifanya usaili kwa ajili ya mwakani, ambapo tunatarajia pia kusajili wanafunzi wa level 1. Hivi ina maana ya kwamba hawa waliopo watakuwa wanaingia mwaka wa pili ambao ni level 2. Kiukweli nataka tu kuwatia moyo. Kama inavyofahamika, ada kwanza za VETA niseme ni sawa sana bure, kwa sababu ada ya kutwa ni shilingi 60,000 kwa mwaka, ambayo hailipwi kwa pamoja, inalipwa katika awamu mbili, anapoanza na pia anapokuja kwa ajili ya semester ya pili ambayo inakuwa mwezi wa 7. Lakini pia itakapokuwa tayari tukiwa na mabweni, maana yake bado ada ni zile zile, ni 120,000 kwa watu wanaolala, wanaokuwa bweni, na wale wanabaki na ile ile shilingi 60,000. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu wananchi wote walioko katika wilaya Namtumbo na wilaya ambazo ziko karibu, sio chuo tu cha VETA Songea ambacho kipo, lakini pia kipo cha Namtumbo ambacho na chenyewe vile vile kinaweza kuchukua wanafunzi wengi wa kutosha.